Ahawadika mufu. Haya, mwambie mzee umeshapona. Ai ai chamu ai chamu ukaingia na indeni. Kaziwa kwake. Vile nechi mtumishi wa kora kindo kwa na kwa. Taina tamu nasikira horu na meri kwa wapo. Huyu mtumishi wa Mungu. Abu abonde ba. Ukajo saki suruali huu. Na ukasera na kabona lulu ahwa. Na kaja kajosa suruali yake. Kindo soksi yake. Kakaya dakika kidogo. Lakini bwana mtumishi wa Mungu nikuta kumkote. Uko kwanifunya kwa dini hapo. Bwana asifiwe sana. Nikajua huyu mtu ni mjinga. Maana hii nikauliza, kwa nini hii dini yako haikukuponya? Hapa hatukuja na dini, tulikuja na Yesu. Yesu ndiye amekuponya. Ai, basi nikutamani tu roho. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaona watu walio katika dini ni watu wako na shida. Huyu mtu alipewa irizi na aliambiwa hii irizi usitoe, kodoo navyo. Watu wako na shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wapendwa, watu wako na shida. Tukizungumza hapa mambo ya shida walio nayo, mtashangaa. Nilikuwa na ndugu mmoja alikuja. Huyo ndio mchungaji wetu wa huko Choki. Huyo anaamka usiku saa 7. Mngema wake. Modeni. Ukastuka kwanza hata anasahau maji, anaoga na mchana. Nuko chastuka wangia, nuko taungie maji taoge na nguo yake. Wao anaoga na tena anarudi kama saa 7 usiku. Na haji kutoa zile nguo. Anarudi na wala na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye alipoenda mahali alitengenezwa na akapewa irizi, akaambiwa usitoe. Sasa ile irizi alipopewa, nafsi yake ikatolewa, akazikwa. Mwanao nani mtu, lakini wakaurikiwa. Maana mtu ambaye kama hatoi nguo basi basi, na hata amesahau chakula, alikuwa amesahau. Hakuna saa yote unaweza kumwambia tumesikia njaa. Watu wako na shida. Najua watu wanapiganaga na mambo ya maji. Nikuja hata sikuomba maombi, maji chukua hii maji. Wale mkale kunywesha. Basi. Alipokunywa basi, wote alibatakubuka na kiu kwenda modeni. Sasa yako hata sasa anaanza kusikia njaa.
Amen.
Sasa hata anaanza kusikia baridi. Maana alikuwa asikii baridi, alikuwa asikii jua. Sasa Mungu amefanya muujiza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa watu hawataki hiyo. Unanielewa? Wasikira wangu mtu amesoka manzi. Ona nacho kumtu ndeni ukafa ndio kulika. Wewe watu wanataka kuzika, watu waliweka maagano ya kuzika. Mimi kila siku nawaambia hapa. Yaani nyongo kwa maagano geriko. Kama umefungwa na dini yako na dhambi zako na mairizi yako na hutaki kuacha hizo mairizi zako, wewe unafikiri hapo utaweza? Hapa huwezi. Sasa mizimu ya kwenda kusema yasha kafade kulikwa. Maana waliweka maagano yao ya kuzika. Sanduku yuko aha. Isma ibiko ndo. Ilombi, ilombi, ilombi. Ishoro. Ienjo kidogo. Chumbo, chumbo, chumbo. Ilombi na bendera.